inafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba tunaona wakati Yesu anaenda kufuatilia eneo la kufanya Pasaka, wanafunzi wake wakaenda wakamkuta yule mtu, akaelekeza mahali kama vile Yesu alivyokuwa ametabiri kwamba mtamkuta mtu atawaandalia Pasaka, atawapa eneo la kuandalia Pasaka. Wakafanya kwa maelekezo ya Yesu. Lakini Yesu Kristo baada ya kula Pasaka akachukua mkate. Naomba unisikize, hapa ndipo ambapo ni muhimu kuweza kuelewa. Walipoenda wakafanya kama yote walivyoelekezwa na Yesu Kristo, wakaandaa na siku hiyo wakaanza kujiandaa kwa ajili ya Pasaka. Lakini walipofika wakati sasa wa kufanya maazimisho, 14:22, 22:14 Luka inasema hata saa ilipofika aliketi chakulani, kwamba kuna majira yalifika ya kuazimisha, Yesu aliyajua, akaketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, toeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mzao wa mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akasema, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Lakini 20 nasema, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu itakaomwagika kwa ajili ya wengi. Haleluya! Tunaona Yesu akaona desturi inayoendelea ya Pasaka ya kibinadamu au Pasaka ya kimwili. Yesu akaamua kuanzisha mfumo wa Pasaka ya kiroho. Akamega mkate, akashukuru, akachukua na divai mpya isiyochachika, akashukuru, akamwambia, twaeni mle na mnywe hiki kikombe, ni kikombe cha damu ya agano langu ambayo itamwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi la watu wote. Sasa baada ya Yesu kusema hivyo, ndipo akaanza kusalitiwa, akaanza kusulubiwa, akaanza kuteseka, akaenda mpaka kwenye mapigo, akateseka kwa namna nyingi, lakini mwisho kabisa akafa msalabani na akafufuka tena. Sasa wakati anafufuka kulikuwa na utukufu mkubwa. Sasa nataka nieleze sasa, baada ya Yesu kufa kulikuwa na mabadiliko katika ulimwengu wa roho ambayo watu wanatakiwa kujua ya kwamba baada ya Yesu kutoa ule mkate kuwapa watu na ile divai, Yesu ndo akasema huu ndio mwili wangu na hii ndio damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Sasa leo watu wamekuwa wakifanya ukumbusho tofauti na Yesu aliyousema. Sasa watu leo wanasherehekea siku fulani, watu leo wanasherehekea kwa mifumo ya kidunia, lakini Yesu alitaka watu washerekee kwa namna ya rohoni, wakikumbuka ule ukombozi uliofanyika kwao. Sasa naomba unisikilize. Kuna tofauti kati ya uazimishaji wa Agano la Kale wa Pasaka na Agano Jipya. Cha kwanza, Agano la Kale watu walikuwa wanaazimisha Pasaka, taifa la Israeli tu ndio waliokuwa na Pasaka waliotoka kwenye utumwa, wala sio huku mataifa mengine. Kwa hiyo hata leo Israeli kwa taratibu zao za kumbukizi za ukombozi wanaweza kufanya Pasaka kwa taratibu zao za kibinadamu. Lakini sasa sisi ambao ni nje ya Israeli kwa namna ya kimwili tumeunganishwa katika roho. Sasa sisi hatuazimishi tena taifa la Israeli kutoka kwenye ukombozi wao kama wanavyoazimisha siku. Sisi tunachokiazimisha ni lile tendo la imani la kula na kunywa, ndiyo Pasaka yetu. Naomba nisome Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza ile sura yake ya saba, sura yake ya 5 mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale Mpate kuwa donge jipya.